Wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin akisema kwamba atakula sahani moja na nchi za Magharibi hususan Marekani pale ambapo atapeleka silaha za masafa marefu Ukraine, Rais wa Marekani Joe Biden amesema siku ya Ijumaa kuwa Rais wa Urusi Bwana Putin hawezi kuwashinda katika chochote kile, hususan kipindi hiki cha vita. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu. Jina langu ni Adamu Hussein kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa hapa hapa The World News. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amesema kuwa Bwana Putin ni kama vile anajidanganya tu, hawezi kushinda katika vita vyake huko Ukraine. Haya yanajiri baada ya rais huyo wa Urusi Vladimir Putin kusema kwamba ikiwa Marekani na mataifa ya Magharibi yataamua kupeleka. Sasa Rais Joe Biden wa Marekani anasema kwamba Putin ni kama vile anajidanganya, hana uwezo wa kuwazuia. Marekani imejitolea kusimama nanyi kuisaidia Ukraine wakati inajilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Ni wazi kwamba Putin hawezi kutushinda katika vita hivi. Watu wa Ukraine watashinda, Biden alisema katika mkutano wa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Bwana Biden ambaye ni mwenyeji wa Starmer katika ikulu ya White House amesema viongozi hao watajadili kazi ya kupata makubaliano katika Mashariki ya Kati, kuachiliwa kwa mateka, kusitishwa kwa mapigano ya mara kwa mara, lakini pia kuongezeka kwa mtiririko wa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Na tatu, tutakuwa tunazungumza kuhusu Indo-Pacific. Hakuna eneo ambalo ni muhimu zaidi kwa maisha yetu ya baadaye, na ninajivunia ushirikiano wetu na AUKUS na Australia miaka 3 iliyopita. Tumeunda eneo hili bure zaidi, wazi na salama, aliongeza, akimaanisha ushirikiano Australia, Uingereza na Marekani. Starmer kwa upande wake amesema anafikiri wiki na miezi michache ijayo inaweza kuwa muhimu kwa Ukraine na ni muhimu sana kwamba waunge mkono Ukraine katika vita hivi muhimu vya uhuru. Bwana Starmer amemwambia Bwana Biden kwamba wanapaswa kuhakikisha wanaipatia Ukraine makombora hayo ya masafa marefu bila kumwogopa Bwana Vladimir Putin ambaye ametoa vitisho siku ya jana. Bwana Putin aliwaambia watu wa Magharibi kwamba atawashambulia, nasi tuko tayari kupambana naye, anasema Bwana Starmer. Na kwa hivyo ninatazamia kujadili hilo nanyi kuhusu Mashariki ya Kati pamoja na Ukraine. Bila shaka tena ni muhimu kwa Ukraine kupata silaha za masafa marefu katika wiki na miezi ijayo na mahala pengine duniani. Nadhani kihistoria tumeonyesha nguvu ya uhusiano wetu na ushirikiano wetu kwamba tumejipanga kimkakati. Hili ndilo ninaloweza kusema, anasema Bwana Starmer, waziri mkuu wa Uingereza. Tuna sababu ya pamoja kuhusu masuala haya ya kimataifa na kwa hivyo ni muhimu sana kwetu kupata fursa hii ya kuyazungumza, sio tu kama jambo la ukweli bali pia mkakati mpana zaidi unaoyasimamia, aliongeza. Alipoulizwa kuhusu maoni ya Putin kuhusu vita vya moja kwa moja vinavyoweza kutokea na Urusi, Biden amesema sifikiri sana kuhusu Vladimir Putin. Hii ni mara ya pili kwa Starmer kufika ikulu ya White House kukutana na Biden. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa kwamba ujumbe wa Putin ulikuwa wa wazi kabisa, usiokuwa na utata na hauruhusu usomaji wowote wa mara mbili mbili. Hatuna shaka kuwa imewafikia walengwa wake, Peskov alibainisha. Propaganda za Kremlin na Urusi zimekuwa zikionyesha vita vya Ukraine kama mgongo kati ya nchi za Magharibi na NATO tangu kuanza kwa uvamizi kamili Februari 2022, na matamshi ya hivi punde ya vitisho kutoka kwa Putin yanaonekana kuwa ni ya kuongeza kwa mkakati huo wakati muhimu. Hata hivyo, propaganda nyingi zimekuwepo siku nyingi tangu vita baridi na hadi wakati huu ambapo Marekani na washirika wake wamekuwa wakionyesha propaganda hizo kwa upande wa nchi ya Urusi, na Urusi nayo pia ilikuwa mara kadhaa ikijibu propaganda hizo. Haikuwa ni wazi ni nini jibu la Moscow linaweza kuwa, ingawa mnamo Juni Putin alipendekeza angeweza kutoa silaha kwa nchi zingine kufikia malengo ya Magharibi. Putin ameonya mara kwa mara nchi za Magharibi kutovuka kile kinachoitwa mstari mwekundu wa Moscow, ambayo alionya inaweza kusababisha mzozo wa nyuklia, lakini wamekuwa wakivuka mara kwa mara bila jibu kama hilo kutoka kwa Kremlin. Vikosi vya Ukraine vilianzisha uvamizi wa kwanza wa ardhi ya Urusi tangu vita vya pili vya dunia Mwezi uliopita na kukabiliwa na jibu la kimya. Baada ya zaidi ya mwezi mmoja, Kremlin ilitangaza Alhamisi kuwa imeanza mashambulizi makubwa ya kutoa eneo tena baada ya ardhi iliyotekwa katika eneo la mpaka wa Kursk, katika majeshi yake yakiendelea na mashambulizi mashariki mwa Ukraine pamoja yanatishia mji mkuu wa kimkakati wa Pokrovsk. Mapigano katika mkoa wa Kursk yalianza mnamo Agasti 6 mwaka huu wakati vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilipovuka mpaka wa Urusi na Ukraine karibu na mji wa Sudzha na kuanza kusonga mbele katika eneo la Urusi, na katika siku chache wakachukua udhibiti wa makazi kadhaa katika mkoa huo wa Kursk. Jengo moja katika eneo hilo liliharibiwa huko Sudzha, mji wa mpakani ulionaswa katika uvamizi wa Ukraine. Hata hivyo,